Lakini mashabiki wa Simba nao niwakumbushe.
Ndio.
Unajua mimi nilikwambia wakati kabla hatujaanza kipindi cheo, hivi hizi timu zikipendelewa huwa zinasema, kwa sababu mechi ya juzi attempt aliyoifanya Ateba ambayo Djigui Diarra aliokoa, Mutale akapiga rebound, Diarra akaokoa, ile pia ilikuwa offside.
Mm. Mm.
Ateba alikuwa yuko kwenye offside. Siwasikii watu wa kuizungumza wa Simba kwamba na ile nayo mwamuzi alituacha, kwa sababu wote if angefunga Ateba goli ingehesabiwa, kwa sababu mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono hakuwa amenyoosha bendera na alienda akamaliza hadi move.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, watu wasizungumzie tu kwa urahisi matukio ambayo yanawakuta wao, wao pia wazungumze yale ambayo wanakuwa wako favored. Kwa mfano Ateba alikuwa favored na mwamuzi Kayoko, kwenye issue ya Ateba siwezi kumlaumu pia, kwa sababu namna ambavyo Ateba amefanya runs zake, mtu pekee alikuwa na uwezo wa kumspot kwamba ameotani Mohamed Mkono. Kwa hiyo ndio maana nasema Simba walistahili kupewa penalti mbili ambazo mimi nimeziona, ya Shadrack Boka na Kibu Denis, lakini ya Mudathir Yahya Abbas na Kibu Denis.
Mm.
Lakini wao pia Simba walipaswa kuhukumiwa offside ya mapema kabisa ya Ateba wakati ameenda kujaribu jaribio la kwanza la mchezo, Djigui Diarra akaokoa.
Mm.
Ile pia ilikuwa offside. Kwa hiyo na mashabiki wa Simba nilitegemea kuwasikia ambao wanapenda kuzungumza ukweli. Sasa ukweli wangetakiwa waseme Kayoko katunyima sisi penalti mbili, si ndio?
Ndio. Mm. Mm.
Lakini hata sisi katupendelea. Ile Ateba aliachiwa nafasi, alikuwa anafunga na angefunga goli ingehesabika.
Mm. Na kuna ile moja ya Dube na Hamza.
Kwa hiyo na exactly washabiki wa Simba ndio wanasema wakitaka kuzungumzia ukweli wa mapungufu ambayo mwamuzi alionyesha, wasizungumzia kwao peke yao, wazungumzie na yale ambao walikuwa wako favored na mwamuzi, kwa sababu Abdulrazak Hamza alideserve straight red card.
Mm. Ndio. Mm. Yeah.
That was denying clear goal scoring opportunity. Na sheria iko wazi, ukizuia nafasi ya goli la wazi kufungwa ni straight red card. Abdulrazak Hamza hakupaswa kuendelea, yeye pia atakiwa atoke. Na ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, mwingine akija na hoja ya kwamba haikustahili kwa kadi nyekundu, nitakukumbusha kuna tukio alifanya Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza.
Mm.
Alicheza rafu mbaya kwa Aziz Ki, ilikuwa ni kadi ya njano.
Yes. Yes.
Mwamuzi hakumpa kadi ya njano, akampa warning, akamwacha. So kama mwamuzi angesema angenyooka, Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza atakuwa ondoke na kadi ya njano.
Mm.
Ile rafu alokuja kumchezea Dube itakuwa kwa second yellow ambayo ingekuwa followed by straight red card.
Na red card inafuata. Mm.
Kwa hiyo mwamuzi, ndio maana nikasema ukiamua kuchagua kusema ukweli kama mimi hapa, kote sema ukweli kwamba yes, kuna maamuzi Simba walipendelewa, kuna maamuzi Yanga walipendelewa.
Uwa kote. Mm.
Mimi ukisimama ukiwa uko neutral hivyo nitakubaliana na wewe, lakini ukimlaumu Kayoko kwamba kaipendelea Yanga peke yake, siwezi kukubalia.
Ndio.
Na mimi nikikwambia uhalisia ni kwamba mwamuzi alichezesha vizuri, isipokuwa kuna mapungufu kweli yalitokea, ambayo mapungufu yaliwafeva Simba, yaliwafeva Yanga.
Mm. Yes. Mm.
Kilichotegemewa hapo ni tu maamuzi yale ambayo yamefanyika kwako wewe hayakuwa na matokeo chanya. Na ndio maana nasema Kayoko kama angekuwa amenyooka, Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza alitakiwa kupewa kadi ya njano, alimfanyia rafu Aziz Ki ambayo ilijirudia.
Mm. Mm.
Yaani alimkanyaga mara ya kwanza kabla hajachukua mpira, akakanyaga mara ya pili, mwamuzi alipofika akampa onyo.
Ndio.
Kipindi cha pili kaenda kuzuia nafasi ya wazi goli kufungwa ambayo itakuwa kwa kadi nyekundu, mwamuzi akatoa kadi ya njano.
Mm.
Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza angepewa kadi yake ya njano alostahili, ile ya Dube ilikuwa second yellow, ingefuatwa na kadi nyekundu.
Mm. Sawa.
Halafu mwamuzi Mohamed Mkono amewanufaisha Simba na offside ya Ateba, Simba wakashindwa kucapitalize.
Mm.
Kwa hiyo kama waamuzi walikosea, basi kuna nafasi mbili ambazo Simba kwao zilifanya waendelee kubaki mchezoni.
Mm.
Lakini kwa Yanga, Young Africans wao wamecheza rafu ya Shadrack Boka, rafu ya Mudathir Yahya, zilipaswa kuwa penalti kwa Simba pia. Kwa hiyo ukitaka kuwa mkweli, zungumzia pande zote mbili kwamba mwamuzi alikuwa na mapungufu sehemu fulani, lakini sio kumlaumu kwamba Azif mechi hajachezesha vizuri.
Mm.
The rest mwamuzi kachezesha vizuri.